Shalom, shalom wapendwa, katika jina la Yesu ninawasalimu. Hapa nitafuta kuwaonyesha kidogo mambo ambayo mimi nakausha, mambo ya mshamba. Hapa tunaona hapa hii ni maromara nilichuma kwa hii mti. Nilichuma hapa kwa hii mti. Sasa mimi naona hivi tuko na jua, nipate kuprofite jua na mimi nakausha kusudi wakati wa baridi nisikose, lakini nakuwaka tu kila wakati haikaukake mbio. Na hapa karibu niko na reza nilipandaka, lakini haziatoa sana, haziatoa kabisa sana. Ingine mti ya reza ile vigne mzabibu. Hapa nilichuma mboga buchungu nikazitokotisha kidogo, kisha mimi nazikausha kujua. Hapa ni mbegu ya mboga buchungu mimi nakausha kujua. Hapa ni mbegu ya lengalenga mimi nakausha kujua. Hapa ni mbegu ya courgette mimi nakausha kujua, nilichuma mshamba. Ndio lenga za mingi siyatosha mbegu. Hapa kwangu hata mubudongo lenga ziliota, hata kwenye siku zipanda ziliota, hata mugravier lenga ziliota, mboga buchungu ziliota, hata mulupango ya nyumba lupango ya lupango. Ile neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi sura 1, jani lake halinyauki, alitendalo litafanyikiwa. Hapa ni mboga buchungu, hata mugravi bwanangu alizitoaka zote, sasa alipalilia, alisema mumenya yote fasi yake, maana haiko bien. Voilà, lakini mimea inaotaka kila fasi. Njo manitosha zile mbegu zemina kausha nje za courgette, hizi zingine haziyapigiwa. Mizi zitatosha mbegu zingali jeni, nilingua ikomale njo nipate mbegu. Hapa niko na hii sibulete, ni bumatungulu we banatiaka musalade, zinakuwaka mzuri sana, mzuri sana ku afya. Ni zile zenye nilisema siku zilipita ya kuwa nilizitoshaka fasi fulani nikazitia fasi fulani, lakini nitatuma hiyo video baadaye. Na lenga lenga hizi zinaenda zinaota, nilipandikiza lenga lenga. Somo yenye nita leso yenye iko ndani nitawaambia baadaye. Hapa ninayo ni epice sauge. Hii ni persile nilipanda hayo jana. Nilipanda jana. Ni nzuri sana, inanuka mchakula hii sauge. Hii ni celery nazo nilizipanda ya pas longtemps. Hii ni tan ya mzuri sana nayo ku afya, ku kikohozi, ku mchakula. Voilà, na ile yenye nilibambia. Tomate hazo nisiseme tena. Kwanza mwe inaharibikia hapa, iliota yo peke mumayani, mugravier, mumajiwe. Hizi ni samaki zenye nilibambia juzi. Ya niliprofite jua, naona jua iko, nikasema jua nini nisikaushe samaki. Kila wakati tunapenda mpaka samaki zitoke Afrika, si wenye tuko huku mbali. Kwa nini sisi wenyewe hatuwezi zikausha? Na huko sasa nazitupaka kwa aeroport. Njo sio ya mara kwanza, sio mwaka wa kwanza, niliona jua ni profite jua nikaushe samaki. Mafundisho ni nini? Mafundisho ni kwamba mtu aliye makini, Mkristo wala mtu kabisa hodari shujaa, ni lazima awe naangalia majira. Sisi huku mwezi wa 8 baridi, kulikuwa kibaridi baridi. Tulipanda ndio mama walivuna, lakini haikukuwa mingi sana. Lakini hapa unaangalia majira. Je, nikipanda wakati huu? Je, nikitia hazina fasi mwa hii projet? Je, nikiinvestire hii wakati? Je, naweza nikapata faida? Tusiwe watu wa kufanya fanya juu tu ya kufanya, lakini tuwe na akili. Tuwe na akili kama vile vraiment batu ba Mungu ya manake Kama unajitoa mumungu kweli kweli, kinaganaga, Roho Mtakatifu anakuongozaka gisi ya kufanya, gisi ya kuinvestir, gisi ya ku maki mukila domaine anakusaidia. Ni ile ndio natafuta kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya mimi binafsi kwangu sikosake ai, napandaka ai, nakula ai mwaka mzima. Hapa ni fasi kwenye nachunga ai zenye nilivuna hii mwaka. Ya tena ai, unaona ai iko na rehe nzuri sana sana tena sana. Ya na nilishakuwa na system ya kukausha kausha mabitu nikiprofite jua, na hiyo bitu vinaweza vikasaidia mwaka mzima. Mimi najiuliza jua nini kwetu hatuwezi tukafanya hivyo. Tutasema hatuna macongélateur, hatuna manini, mais Mungu alitupatia congélateur naturel. Hatutakonsome ni courant ni jua yenye Mungu alitupatia kwetu. Zaidi Bubembe bandugu. Hata mangambo za Burega nasikia kuna kwa kama jua na Makinshasa na ingine mafasi. Tuna profite tunachunga machakula hata mwaka kama tukutia mo ile maproduit chimique zebiko bana babalitisha tuletea kuharibisha mazingira. Hapa ndio nilikuwa napanda ai. Asa ona, yope hii inaanza jiotesha yenyewe, sijui kama iko inaonekana mzuri. Iko najiotesha na siku wote na sikuipanda. Kila kwenye hizo zote ziko zinajiotesha na mafasi mafasi. Kama ulishakatia ai limoya, lenga lenga limoja, mboga buchungu limoja, hata na hii masibuleti. Hii nilibaonesha nitazikata na kausha kujua. Kama ulishapanda limoya, kila mwaka kuko riski ya kuwa kunavuna. Mi ai zinajiotesha mafasi mafasi na sikuzipanda. Mboga buchungu zote zenye ziko mwa hii shamba sikuzipanda, sikupanda hata moya, ziliota zo zenyewe. Na tuko na huu matomate, matomate cerise mshamba, nayo sikuipanda, ni mwaka jana njo ilikuwaka. Hapa njo matomate malheureusement ziliharibika juu ya climat. Zilikuwa za mingi metomate antukazo hazikuota mzuri, ziliharibika. Ya na mante vyote viko mshamba. Sasa hapa hivi nifasi kwenye mimi naacha, sitapalima tena. Sitapalima, nitatia sasa hii uchafu yenye mnaona hapa, mimi na kwa mimi nachunga compost. Compost mayani, kila mayani machakula ilibakia na ichimbulia shimo na bisha kwa vya mingi. Sasa nitabitupia humu mshamba. Nitabitupia mshamba baadaye na hii mayani, hii mambegu ya malenga, hizi mamboga buchungu, vyote nitaacha tu humu, vyenye sitatumia tena chakula, sitavichuma, bimwa sitavichuma tena. Nitaviacha humu mshamba kusudi wala mwaka kesho nipate tena bulongo ya mzuri. Hii mwaka sikutia hata compost. Hapa mimi na profite jua kupanda lenga lenga mwa hii siku ngapi yenye banatuambia kama jua itakuwa, na profite ya hii mamboga buchungu isha tosha tosha mambegu. Sio kama zinaonekana. Jua iko mingi, sijui kama ziko zinaonekana mzuri. Na hapa nilipandaka dongo dongo, nilitaka dongo dongo Afrika. Mwezi wa pili mamangu alinipatiaka. Mama Loi, Mungu akubariki. Nikapanda, lakini sijui kama nitazikula kwa hii wakati. Bandugu, nikichoka mshamba, kaniko nachuma mboga, mimi nikalaka ta kasonga. Kasonga yangu ile pale, nikisikia mina choka, mimi naitia kasonga, mimi naikala na mimi nakuwa mimi natumika. Yaani tukikuwa makini, hata pilipili, karibuni chakula ya mingi yenye haikawi yake sana mubudongo, hata pilipili tunaweza tukazikula hapa. Hapa ni mwenzetu kolegi yangu mwa mzungu amplisi ndio kwenye nilitosha hizi pilipili. Nilijaribu Afrika kubambia munikaushe pilipili. Bali nikaushe pilipili kujua hakika na pilipili iko na rehe yake ile ile. Pilipili mbuzi inanuka mzuri sana, unatia mchakula unafurahi. Mungu alitupatia biote, si ndio hatujue kujere. Hapa niko na bishogolo.
Bishogolo nilimwambiaka mama yangu, mama nikaushie bishogolo kujua. Mama kanikaushia bishogolo kujua. Mama kanikaushia sombe kujua. Mama kanikaushia mboga buchungu kujua. Yaani unakula maanake unasikia tu chakula ina garde authenticité yayo, chakula iko tu mzuri. Bamama benzangu bamani niliwabebeaka Marekani kwa hii chakula wow, bakatia mumabinono mumanini tusa. Antuka wapendwa, Mungu wetu ni mwema na ni mzuri sana, tujitahidi kufanya kazi. Ya, ni mimi mjakazi wa Bwana Mwinjilisti Mireille Mitamba Kiombo Nyamangyuku.